Kufuatia mlipuko wa kihisia ambao umeibuka katika mitandao ya kijamii baada ya mwindaji kutoka nchini Marekani Josh Bouma kutamba kwenye mitandao ya kijamii baada ya kumuua mamba mkubwa zaidi duniani aliyekuwa anapatikana nchini Tanzania. Kupitia kipindi cha XXL ya Clouds FM waliweza kupiga stori na Nakaaya Sumari ambaye ni mtaalamu wa masuala ya wanyamapori na kutupa mwanga wa ambacho kimeweza kutokea. Nakaaya ameeleza kwa uelewa wake kwamba kama taifa linaruhusu uwindaji kwa baadhi ya wanyama pori ikiwa ni kwa kufuata taratibu maalum. Kuhusu Josh, anaamini pia amefuata taratibu za kupata kibali ambacho kikawaida kinagharimu gharama kubwa zaidi. Ameweza kusema hivyo Nakaaya Sumari. So kupitia hilo inaonyesha kwamba huyu jamaa hajafanya kosa na amepewa kibali cha kuua huyo mamba.